Sasa huyu bwana akachemua ndani ya swala. Sasa huyu sahaba ni wale katika watu ambao kwamba hawajui mambo ya ndani ya swala yatakiwa vipi. Hajui kama ndani ya swala haifai kumkhutubu mtu yoyote ila Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ndani ya swala haifai kumkhutubu, yani kumwambia wewe, kilma cha wewe ndani ya swala haifai ila Mungu au Mtume. Pale tunaposema assalamu alaika ayuhan nabiyu, basi, lakini mwingine yoyote haifai. Sasa mtu amechemua ndani ya swala, yeye akinena alhamdulillah haina makosa, haivundi swala, lakini wewe ukimwambia yarhamukallah swala itavundika. Kinyume leo ukasema yarhamhullah haina neno, kwa sababu haifai kuhutubu, lakini kwa kutumia dhamiri ya mbali haina neno. Yeye amesema alhamdulillah, wewe ukasema yarhamhullah, na yeye asiseme yahdikumullah, yahdihillah au yahdihumullah wa yuslih balahum. Kuhutubu peke yake asokuwa Mwenyezi Mungu na mtume ndani ya swala haifai. Sasa huyu bwana akasema yarhamukallah. Aliposema namna hii anasema faramani alqaum bi absarihim, watu kwa kila mmoja nimeangalia mimi, nipigie macho, nitupia macho namna hii. Kila mmoja manake ushangaa, mambo gani tena? Sio katika swala ukifanya jambo ambalo kwamba si la kawaida, kila mmoja atashtuka. Faqult, bwana yuko ndani ya swala akawaambia wa thakla umma ya. Hichi ni kilima Waarabu akitumia kama kumwambia munani nyinyi, hela angalieni yenu ndani ya swala. Mashanukum tandhuruna ilayya, munani mwanitazama? Hakutosheka, mbona mwanitazama mmenidokolea mato namna hiyo? Fajaalu yadhribuna biaidihim, ikawa sasa kila mmoja manake kama kumwambia nyamaza nyamaza, upiga mikono namna hii. Mtume swalla sallam aendelea kuswali, wa afkhadhihim, wengine wapiga mapaja yao namna hii kama kumnyamazisha ule bwana. Ule bwana unao anao tu, munani nyinyi? Akipiga makofi munani, wakipiga mapaja munani. Falamma raaituhum yusammitunani, asema nilipoona kwamba lengo lao ni kuninyamazisha, sakatu, na mimi nikanyamaa. Falamma salla Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, alipomaliza kuswali Mtume rahma na amani zimshikie, fabi abi, namkomboa babangu, huwa wa ummi, kumkombolea Mtume yeye na mamangu, yani namtoa babangu na mamangu kumkomboa Mtume kwa kila baya. Ma raaitu mualliman, sikuwahi kuona mwalimu yoyote kablahu, kabla ya Mtume, wala ba'dahu, wala kuona baada ya Mtume, ahsana ta'liman, hodari wa kuweza kukufundisha, minhu, kushinda yeye. Fa wallahi ma kaharani, hakunirukia, wala dharabani, wala hakunipiga, wala shatamani, wala hakunitukana. Unaambia mambo gani ya kishenzi aliyofanyayo, mambo gani ya kipumbavu aliyofanyayo, mambo gani ya kijinga aliyofanyayo? Haya aliyoyafanya ni lipi? Aliniita kisha akanambia, inna hadhihi salata, hizi swala, la yasluhu fiha shay'un min kalami nnas, hazifai kuzungu maneno ya binadamu ndani ya swala. Ndani ya swala haistahiki tena. Ndani ya swala hakufai kitu kingine chochote. Kifaacho ni kipi? Innama huwa tasbihu watakbiru wa qira'atul Qur'an. Yanayofaa ndani ya swala ni tasbihi na tahalili na tahmidi na Qur'ani. Bas, usitie maneno yako. Hakuna masala ya yarhamukallah wala yahdikumullah, haya yote hayafai. Kilomwathiri huyu bwana ni namna gani Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alimuita, akamuelezea, akamwambia kwa uzuri, mwambia bwana, hii swala, hakumlaumu, hakumkejeli, hakumwambia we mambo gani wewe yafanyayo, we kwa nini? Ukiwa ndani ya swala, swala ujue ni moja katika vitu vitatu, ni tahmid, ni tasbih, ni qiraatul Quran. Vitu vingine usiingize, basi hilo tu. Huyu bwana ikamuathiri. Kwa nini muathiri? Taallama, alijifundisha, watahakaka, na akahakikisha yale mafundisho, watabaka, na akatabikisha. Kwa sababu gani? Aliona mafundisho ya kitabia kabla mafundisho ya mazungumzo.
Lau angekosea akapambana na kina sisi na mfano wake, ingekuwa hey, jamaa tumekuja kuswali, tumekuja kuteza. Matezo gani haya? Mpaka ndani ya swala, mpaka ndani ya misikiti, mpaka ndani taratibu.